Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar, waj'alhu hujjatan lana la alayna rabbil alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma, zidna tuqa, zidna rushda ya rabbil alamin. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, leo tunaendelea katika tafsiri ya Surat Yasin aya 55. Baada ya kumaliza aya 54, a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Inafuatia inna ashabal jannati al-yawma fi shughlin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilal hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Salam qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Sadaqa Allahu al-azim. Sadaqa Allahu al-azim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughlin fakihun. Hii aya ya 55. Inna ashabal janna, hakika ashabu wa peponi, watu wa peponi, alyawma, leo. Alyawma inatajwa hapa 55, imetajwa juu yake 54. Falyawma la tudhlamu nafsun shay'an. Siku gani hiyo? Siku iliyokuwa in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, aya 53. Ndio siku hiyo hiyo huku baragumu wapo hapo walikuwa makaburini watolewa hapo hapo, wamesimama katika nini, ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko kwa ajili ya hisabu. Siku hiyo hiyo hakuna kudhulumiwa katika kesi zinazoendelea na mahakama kubwa ambayo siku yake tumesema kama 50,000 sana, kama miaka 50,000. Siku hiyo hiyo hatudhulumiwa mtu na atapewa jaza yake kwa mujibu wa amali zake. Siku hiyo hiyo watakuwa ashabu janna, inna ashabul jannati alyawma falyawma alyawma, siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo fi shughulin, ashabu janna watakuwa katika nini? Katika shughuli kubwa, wamo shughulini, wameshughulika. Fakihun, furaha, wako katika furaha kubwa sana. Fi shughulin fakihun, katika neema walizonazo. Anasema wakistaajabia na kufurahia neema hizo. Ashabu janna, nini maana kalimatu ashab? Sahib kwa Kiswahili tunasema hivyo hivyo, ni yule mtu katika jinsi yako unayemchagua mwenyewe uwe naye kila wakati, suhba, kuwa pamoja naye wala hamwachani. Yani kama kwamba Mwenyezi Mungu amejalia pepo na mtu yule anayetaka pepo, kuna suhba baina yao, asuba baina nini? Baina asahibu janna, huyu mtu mwenyewe na janna yenyewe. Ikawa pepo imekuja kama manzila ya uqala, wenye akili, na daima ile pepo inamzindua sahib siku zote, anakuzindua, anakusevu katika shida unapokuwa nayo, anakuonya, sio? Na kadhalika pepo inakuwa huyu mtu inamuonya. Wewe unanitaka mimi sali, unanitaka mimi usipuze, usiwache kufanya jambo hili la kheri, usifanye hivi, uwe mcha Mungu, sali usiku, inakukera kila mara, kwa sababu kama pepo utaipata kwa rahisi, hebu nifanyeje?
Na mtu yule utaona mwenyewe hata hujikumbusha mwenyewe, sijasali dhuhuri bado, sijataka kufanya kitu fulani bado sijafanya, sijaenda kumpelekea yule jamaa alinihitajia 2000 3 nikampelekea, sijasali dhuha, sija nini, sijamtembelea mjomba wangu kwa muda mrefu, nasikia anaumwa, sina fulani, nasikia yuko hospitali nini. Kila jambo la kheri ile pepo kama kwamba linamwambia. Kwa hivyo suhba hii na inapofika kwa siku kwamba sasa karibu uliko wewe hufanyi chochote duniani, ile umeshughulika na mimi kwa ajili unataka kuja kwangu, basi na leo na wewe utashughulika na starehe zako katika pepo. Ashabu jannati fi ashabu jannati yawma fi shughlin, kila wakati katika bali katika akili yao jambo hili pepo. Anasema kwa hivyo suhba hii, الصحبة بالجنة والجنة بهم tabadul manfaa. Lakini pepo inataka manufaa gani kwako? Kajalia Mwenyezi Mungu pepo ni manufaa kwako wewe, wala hataki kitu, ila anataka uje ukaribishwe, akupe kila kitu, hurun ain, mabustani mazuri mazuri, majumba mazuri mazuri. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoikalifisha janna, jitayarishe kwa ajili ya watu wangu, watu wake wanaokuja, sio? Kwa hivyo ina ashabu janna na sahib, maana ya pili sahib fulani, yani mulk fulani, kitu alichokimiliki mtu. Kwa hivyo asahib huwa alladhi yamliku shay. Asahib, man sahibu hadhihi sayara, nani mwenye kumiliki gari? Nani mwenye gari? Mwenyewe gari iko wapi? Sahib bi maana nini? Yani Mwenyezi Mungu kajalia kila anayetaka kuingia peponi basi ni yake, kampa na nyaraka zake kabisa za miliki, za kumiliki. Anta sahibuha, sio? Mwenyezi Mungu kajalia kwamba ni yako, khalas, amekurithisheni tilka jannati allati uristumuha ulaika humul warithun, wenye kurithi, alladhina yarithuna firdaus. Basi nyinyi mnajua kurithi nguo duniani tu, kurithi ndio kupata mali ya yule aliyekufa. Hii urithi sio aliyekufa, urithi wa almannan, almu'ti, mwenye kutoa, yule mwenye kunini, mwenye sifa zote nzuri za utukufu wake subhanahu wa ta'ala, ya kwamba rithi au bimaana waliman khafa maqama rabbih jannatan, sio mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake. Kwa hivyo akajitayarisha ili asiwe na makosa mbele ya Mola wake, anapata janna mbili, kwa sababu kila binadamu ameandikiwa pepo yake na moto wake. Halafu wale wanaostahili kuingia motoni wanabeba moto wao wanaingia na moto wa yule ambaye atakayeingia peponi, na yule anastahili kuingia peponi anachukua pepo yake na moto anabakizwa anakopewa yule anaingia motoni. Kwa hiyo wanarithi pepo ya mwingine ambaye hajaitaka pepo akafanya mchezo duniani. Waliman khafa maqama rabbi jannatan, janna aliyoandikiwa yake na janna ya kurithi kwa mwingine yule ambaye anastahili kwenda motoni, ichukue pepo yake, haendi nayo motoni abadan. Kwa hivyo ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wanarithi peponi. Labda watu wengine, baadhi nnas, kwa maana tumezungumza sana, wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa khalfakum, waumini wanaambia nani? Wanaambia makafiri wale walikuwa na takwa, wakataka wenzao wawe kama wao wana takwa, wakikataa ndo hawa ashabu janna wenyewe, hawa wale ambao dhakara anfiqu mimma razaqakum Allah qalu nini nut'imu man law yasha Allah at'ama, wale wakataka kuwalisha wale ndo ashabu janna wenyewe. Na wao sasa hivi wanaambiwa na tumekuambieni mmeikataa, mnaikosa. Kwa hivyo almuttaqin hum ashabu janna, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wale nani? Salihin, wale muhtadin almuhtadun ndio ashabu janna. Inna ashabu janna, na imekuja mara tu falyauma la tudhlam nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, na dalili kwamba yale mliokuwa mkifanya ikiwa mema, yala ingieni, chukueni pepo hii. Inna ashabu jannati yawma fi shughlin fakihun. Na jinsi wanavyokuwa na furaha, Na kwamba wao wameirithi na kumiliki pepo yao, na kama alivyosema Mtume saa salam, laqaba qausi ahadikum min aljanna khairun mimma tatlu alayhi shams wa taghrub, au khairun min ad-dunya ma fiha. Laqaba qausi ahadikum min aljanna, bila shaka kipande kidogo cha ardhi, sema mita kwa mita, qaba qaus. Imetumika neno qaba qaus katika hadithi ya Mtume eh? Na imetumika katika Qurani, wa najmi idha hawa wakana qaba qausaini au adna, akawa karibu naye. Yani kama nini maana qausain? Between two brackets, bracket na bracket, ukifunga maneno kidogo unaandika. Kwa hivyo brackets ziko karibu sana eh? Qaus upinde na upinde, bimaana qaba qausain eh? Au qaba qaus bimaana nini? Masafa madogo sana, kipande kidogo cha ardhi ya peponi, khairu min ad-dunya ma fiha, au sio? Tazama utukufu wa ardhi ya janna, unaambiwa hapa pala pazito hapa hosh posh, pala pazuri, kipande hiki business area, kipande hiki kiardhi chake mita square tu dola kadha kadha, tunasikia. Kwa hivyo ana ardhi pala fulani tena barabarani, barabara kuu kabisa. Kwa hivyo huko ghali zaidi dunia nzima, chote kilichokuwemo duniani basi si hakifai hata sehemu ndogo ya pepo ya binadamu. Laqaba qausi ahadikum, kipande kidogo cha ardhi cha peponi. Sikwambii ukubwa wa pepo anaorithi mtu anayepata. Subhanallah, ashabu janna wanakuwa matajiri wakubwa bwana huko. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amewajalia kila kitu. Utajiri wa kipeponi sio kiduniani, utajiri wa kuishi maisha sio miaka kadha wa kadha, utajiri wa starehe, hakuna kuumwa, hakuna kuona njaa, hakuna jambo lolote baya halikujui, wala hamna mauti, wala hutishiki tena mauti, ila almautata alula, basi mauti ya mwanzo amekwisha khalas. Kwa hivyo nasema kwamba nyinyi labda wale watu wanaposikia watu namna gani mateso ya motoni na ukelele mmoja tu, na wakitolewa katika makaburi na wakipandishwa kwa hisabu na siku yake kama miaka 50,000. Wallahi msishtuke jamani, kwa sababu watu wengi wapiga kelele, hizi darasa zishaendelea siku mfululizo, adhabu ya motoni na watu kufa na mateso. La wallahi, inna ashaba jannati yawma fi shughuli fakihun. Msisahau kuna pepo. Kinachotakikana kwa kweli binadamu, kama ulikuwa si Muislamu kabla na sasa hivi Mwenyezi Mungu akakutakia hidaya, akikutakia hidaya ya Mwenyezi Mungu ukasilimu ukawacha dini yako kwa sababu umeona haki ilipo, kwanza ujue kwamba alislamu yajibu ma kana qabla, alislam yajibu ma kana qabla. So Uislamu unafuta kila kitu kilichokuwa kabla yake, dhambi zote zilizofanya zamani, sasa hivi umeingia katika dini kama umezaliwa mpya, sahau yote uliofanya. Na wallahi mtu anasilimu kwa kuiona haki, basi yule mtu amekuwa amesilimu kuliko waliokuwa Waislamu kabla. Tena mwendo wake unakuwa anajaribu kila njia, Mwenyezi Mungu anamtilia imani na kumuonesha njia hata mpaka ile pepo, kwamba naona mimi inshallah nitakuwa mtu wa peponi. Yarju rahmata rabbihi, anaitaka rehema Mwenyezi Mungu kwa nguvu kuliko aliokuwa Muislamu, kwa sababu nilikuwa nimepotea, sasa hivi nimeona haki niache. La wallahi, nishaonja uchungu, kwa hivyo utamu unaotaka. Alikuwa katika utajiri maisha yake haoni thamani ya pesa, haoni thamani ya ile mali anayomiliki, lakini yule anatoka kwenye umaskini akateseka, akaona kiama duniani, basi anapokuja akapata pesa anajua uchungu wake. Kadhalika alikuwa katika dini nyingine, kwanza sahau yale yote yaliyopita. La pili kwamba Mwenyezi Mungu atamuongoza atekeleze na kumtii Mwenyezi Mungu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, kwa nini? Kwa wakati wake mwingi, sio kama wale Waislamu wengi, lakini Waislamu wenyewe kila aina maasi wanafanya, wameingia katika, wamejikuta wenyewe katika Uislamu, lakini wanadharau maamrisho yalikuwa mazito. Mwenyezi Mungu hataki kubwa lako, uwe multazim, uwe unafuata anayotaka yeye, uache maasi. Kila unapotaka kufanya maasi, kumbuka mimi nikisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakutazama wakati wote anakuona. Hivyo kweli mimi anione Mwenyezi Mungu nafanya jambo baya, nizini, niwe nakula riba, niwe nafanya sijui kadha kadha, maasi yote utayawacha mwenyewe.
Halafu madogo madogo Mwenyezi Mungu anasamehe, kwani pepo kweli ngumu, ghali. Pepo inataka vitendo kwa yule mtu ambaye moyo wake hauna imani. Wallahi, inapoingia imani katika moyo, Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu kwa jepesi, kila kitu atajiona chepesi katika ibada zake, katika kujiepusha na maasi. Daima siku zote penye maasi Mwenyezi Mungu amejalia kuna kitu cha halali mbele yake. Mwanamke unataka kuzini, oa, au sio? Starehe katika Uislamu hauja kukataza starehe, lakini kwa mipaka yake. Anaulizia Mwenyezi Mungu, kula kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri. Yani lazima ukalewe. Hebu juisi aina maelfu kwa maelfu ya juisi unaweza kufanya, tunda moja moja unaweza kufanya juisi, au sio? Matunda mawili mawili unafanya juisi. Chukua chungwa na chenza, chukua ndizi na tango, chukua ni vitu vitatu juisi sita unapata, vitu vinne juisi 16, juisi tano ngapi? Vitu vitano mafruti tano. Maanake leo kuna mafruti Mwenyezi Mungu amejalia katika ulimwengu kila aina. Unaweza kufanya fruti ya tikiti, tikiti na maziwa. Unaweza kufanya fruti ya avocado, avocado na maziwa, avocado na nini na ndimu, avocado tupu. Subhanallah, uchukua avocado tia na tango, avocado na pea, mapera, chungwa na nini, embe, embe na ndizi, embe na maziwa. Fruti ngapi unaweza kufanya? Aina elfu kama elfu, na kila kimoja kitamu kuliko ule, lazima ukalewe. Ngojeni huko wakasa ndihaqa la yasmauna fiha lahu wala kidhaba huko. Kwa hivyo starehe zote ziko. Jamani, pepo sio ghali. Pepo mtu awe multazim, afuate mambo ya Mwenyezi Mungu, taatullah, na kila akiwa hivyo, wallahi ataona raha mwenyewe, ataamka usiku, wacha nimkabili Mola wangu. Hebu niambie, unapokwenda kesho kumwona bosi anakuhitajia kesho, hiyo suti namna inavyowekwa sawa na tayari na tai yako, unajitazama mara tatu tatu kwenye kioo kabla hujatoka, bado ukapanda gari, kesho naenda kumwona waziri, kesho nakwenda kumwona katibu mkuu, kesho nakwenda kumwona waziri, wala kesho utakwenda kwa rais. Hebu niambie, huyo mkubwa zaidi kuliko wote hawa yuko tayari wakati wote, kila siku, usiku mzima, njoo karibu kwangu, unamkabili. Ndio kwa maana Imam Malik siku zote akitaka kusali qiyamul layl anakwenda kutafuta ile kanzu iliyokuwa mpya kabisa, safi kabisa. Atadri baina yaday man saaqifu al'an, unajua nakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Mbele ya Mola. Kwa hivyo qiyamul layl yao inakuwa ina utamu kabisa. Anasimama miguu na mvimba, mtu hana habari kwa furaha yake. Wakati mwingine imani ikiwa kubwa, unajifanyia mambo ya kheri wa mwenyewe, unaona raha, utaki hata kusimama, utaki hata kusita. Inna ashab aljanna hum alfaizun. Na ndio kwa maana wataona wanaacha kila kitu kwa ajili ya ibada. Tatajafa junubuhum anil madaji, wanakimbia magodoro yao, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, mwenye kusimama usiku na kuomba dua na kusali usiku wa manane, akisimama akisujudu, akirukua, akiinuka, yahdharu al-akhirah, anachukua hadhari kubwa na akhira, anaiogopa. Wayarju rahmata rabbih, na huko anaitaka rehema Mola wake. Huyo mtu ndo akishafika kwa Mola wake anaona raha usiku wake. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo wakienda kwenye magodoro yao na vitanda vyao kulala. Wabil ashari hum yastaghfirun, na usiku wa karibu na alfajiri hum yastaghfirun, na wanatoa, wanaona raha wanapotoa. Fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wanaomba dua, alladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam, tuepushe na adhabu jahannam, inna adhabaha kana gharama. Kwa hivyo hum hao watu ashabu janna biamalihim salih, amali zao njema, malaku mafatiha janna, wamemiliki funguo za peponi na wanaingia peponi watakavyo. Alfuqara bil ams, jana walikuwa mafakiri, alyawm hum ashabu janna. Bil amsi kanu yabhathuna an at-ta'am, na matajiri wanaambiwa wapeni chakula, wapeni pesa, wapeni nini. Leo ashabu janna. Moja katika alarifina billah, wenye kumjua Mwenyezi Mungu, amesimama katika kaburi Alafu anawakabili watu wapenda dunia, anaambia inna ahla alqubur yandamun, watu wa makaburi hao wanajuta majuto mjukuu. Wanajuta kwa nini tena? Ala ma antum fihi, hale mnawafanyaje sasa hivi? Na nyinyi mtakwenda kule mtajuta kama wao. Wanajuta hao eh? Ala nini? Taktatiluna, mnakaa mkipigana ala junaha baudha, mnapigana kwa uba wa nini? Wa mbu. Uba mbu kwa wapi jamani? Kasema nini? Dunia yote na starehe za dunia la tusawi inda Allahi junaha baudha, au sio? Haliwi sasa hata na ubawa wa mbu, mnapigana kwa ajili ya ubawa mbu. Wama hayatu dunia illa mataa alghurur, starehe za udanganyifu tu, hakuna ukweli wote ndani yake, ila kwa yule anayefanya amali salih. Wana yandamuna ma antum fi taktatiluna, katika mambo hayo mnakaa mkipigana, yakhisimun hum yakhisimun, itakuja saiha wapo katika kushindana, mimi nimekuzia hiyo, umenyang'anya hicho, dunia tu, dunia juu ya dunia, mambo yote ya kipumbavu yanapiganiwa. Ndio kasema mie, yule mwenye imani hasa, hata ile mali yake akitizama pepo anaona kama mali haina maana, lakini kwa sababu ndio anahitajia katika maisha yake na watoto wake, na kuna kutekeleza mambo, kuna watu wake lazima wape sadaka, zaka, ni sio. Lakini dunia hasa ndio wale watu ambao mali hawaitii moyoni, kwa sababu ahli dunia mali kwa moyoni bwana. Akipata pigo kimoja bankrupt, pap hapo hapo kaanguka, sekta kalbia. Kapata nini? Hapo hapo anaanguka moyo sita kabla, subhanallah, sio? Na yule mwenye kutoka mali kitoka mikononi ikiingia mikononi, kaiweka mali mkononi. Siku zote tunasema mwenye imani hasa mali haiweki moyoni, mali inakuja ikitoka, na ikikuondokea puliza, wanasema puliza hata ile vumbi lake toka, wala sikutaki. Allah habari hana. Ndio kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kutoa. Yani anachokupa Mwenyezi Mungu la maana lima atait, hakuna mwenye kuzuia uliyompa ya Rabb, wala mu'tiya lima mana'at, na yeyote hawezi kutoa yule mkata ule usiyempa. Subhanallah. Ashabu janna bil ams walikuwa wakijipinda na kulia kwa kulia shauq ya kufika peponi. Pepo nasubiri lini nitaingia peponi. Kama Bilal alipokuwa karibu na kufa na bibie mkewe anapiga kelele, analia, anaambiwa analia nini? Ghadan alqa alahibba Muhammadan wa sahbah, ghadan alqa alahibba Muhammadan wa sahbah, kesho nakutana na wapenzi wangu Muhammad na sahibi zake. Subhanallah, hii ndio hao ndio ashabu janna. Kwa hivyo watizame leo wanawake wanavaa hijab na kwenda kwa heshima, kwani wao hawatamani kujionyesha, kaonyesha miili yao na figa zao, watu wakawasifu shetani kanampambia mtu, lakini la, kesho nitasema nini? Mimi nataka kumiliki pepo kesho. Kwa hivyo wanajizuia kwa heshima na adabu. Hao ndio ashabu janna kesho. Jana hawa watu walikuwa wanataka kustarehe katika kila aina starehe, kama wasiokuwa Waislamu namna wanavyostarehe katika kila starehe, wanaona kwamba kama mchezo, hawaamini Mungu, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu. Lakini kesho yule multazim anayetekeleza sala zake na ibada zake na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuacha upuzi wa starehe za kidunia, anafikiria kesho nitapokuwa peponi pamoja na Bibi Aisha na Bibi Khadija na bibi wake za Mtume na wake za masahaba na nani. Akifikiria hivyo, anaona dunia si chochote, si lolote, wala haina maana kwake. Pale inategemea imani ya mtu. Hawa Ndio anaambiwa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ashabu aljanna, wallahi tuna haja ya kwenda zaidi ya ashabu aljanna leo. Inna ashabu aljanna, inna ashabu aljanna alyawm fi shughul, wako katika starehe kabisa, wameshughulika. Wameshughulika na starehe, starehe. Tunakumbuka tukienda sokoni karibu na sikukuu na kwenda kuwanunulia watoto wetu saba au wanane, kila mmoja nguo zake za kiume, huyu suruali, huyu shati na nini basi ukishanua mpaka umechoka saa 4 saa 5 za usiku, tunarudi majumbani tunavimwaga kwenye mifuko yote chini pale. Watoto wakuja kutizama vitu tulivyovinunua kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya sikukuu. Starehe kubwa, au sio? Watoto wafurahi. Tena umepata pesa nzuri safari, kazi umefanya nzuri, unakuja unamwagia pale. Tunasema hapa kwa sababu hali zetu ndogo, lakini ukienda Arabuni kwa watu wanapochezea mapesa. Ramadhani siku zote watu wanasali tarawehe, masoko yamejaa wanawake wananunua vitu, dunia dunia mashughuli kila siku bwana. Hakuna siku moja inapita Ramadhani ila saa 3 ya usiku wametoka mpaka saa 6 saa 7 za usiku, wananunua tu vitu, wananunua tu vitu. Subhanallah, starehe ya dunia. Sasa hiyo ikisema starehe ya dunia halikefu starehe ya peponi na vile vitu vimemwagwa kila pahala na makochi mazuri mazuri na kila kitu. Hivyo kweli utakumbuka yule alikuwa jirani yako alikuwa kila siku akipinga hataki kuingia msikitini, kakaa sasa hivi kwa motoni kule, utamshughulikia maskini ndugu yangu kwa wapi? La wallahi, alikuwa nayo mashghuluna na yale starehe za peponi, wanasahau kila kitu ya watu wanataka. Duniani tumwambia hataki, sasa hivi nafanya nini? Kila mmoja aende anapotaka kwenda. Sisi tumeshakuja huku, tumeshakuwa ashabu janna, sio? Kwa hivyo leo fi shughuli wameshughulika anhum an ashabuhum wa akhwanuhum wa jamaatuhum, wameshughulika na hapo nao kabisa. Fakihun, fakihun hiyo na starehe. Sijesha ashabu janna, narudi tena bado, lakini wacha tuchukue aya ile leo, tumemaliza aya leo, sio? Fakihun maana nini? Yataladhadhun, ladha. Unaona kuna vitu unakula kwa sababu upate kuishi, chakula cha ijbari, na kuna chakula unakula leo umetamani apple hizi, unakula kila kipande kikimega hivi na unaona raha na unapotafuna. Fakiha imeitwa, sio? Kwa nini? Matunda haya yataladhadh, sio ya kutekeleza njaa, ni shida yako ya njaa. Kwa hivyo ikaitwa fawakih, wafawakihu mimma yashtahun, au sio? Na matunda na vitu vitamu vitamu walikuwa wakivitamani. Inaweza kuwa fawaki, si lazima matunda, lakini katika vyakula alivyoturuzuku Mwenyezi Mungu tunaona faki ya matunda ndio vitu vya raha zaidi kuladha, kwa sababu hata unapokula wewe, watu akili zetu sisi tukishakula wali na nini shababia, halafu tena katika kupumzika, mmekaa kwenye makochi majumbani na wageni wako, siku nyingi hujawaona, leo mmewaalika kwa hamu na wao na hamu na wewe. Baada ya kushakula mnakaa mnazungumza, na huku mtu kachukua ndizi, kakata embe, kachukua chungwa, kachukua tufaha, kachukua zabibu, anakula, au sio? Katika raha, wewe vitu extra, sio vya kutaladhadh, kuona raha yake. Fakihun bimaana nini? Yataladhadhun, wana furaha, wana starehe, wana utamu wa peponi, huku wanakula fawake. Limetumika, limeborodwa, limekodiwa, limeazimwa katika matunda, lakini asli ya faki nini? Ladha, kutaladhadh na utamu wa kitu unachokitia mdomoni, eh? Kwa hivyo vyakula vina aina. Kutufuha dania, matunda yake yako chini kabisa, eh? Na muttakiina alaiha mutakabilin yatufu alaihim wildanu mukhalladun biakwab wa bariq wa kasi min ma'in. Vijana maisha huko, vijana hawazeeki, mukhalladun, watakuwa watakaa milele katika hali ile ya ujana, wakikuandikieni na kukuleteni akwabin wa abariq, vibilauri na vikombe na mabirika, eh? Eh. Na vinywaji vizuri vizuri, ulevi wa huko, mvinyo wa huko, la yusaddauna anha wala yunzifun, la yumumizi kichwa wala haimletei kisunzi wala kulewa. Wafakihatin, na vyakula vya ladha vya utamu, mima yatakhayyarun, wanaochagua. Alafu kisha nini? Tazama hapa, kinywaji, matunda, walahmi tayri, nyama, chakula kizito, main dish, chakula walahmi tayri mima yashtahun, Taibu akishamaliza kula sasa anapumzika. La, wahurun ain baadaye hapo. Wahurun ain kaamthali lulu, hii jazaa bima kanu ya'malun. Eh? Kwa hivyo mpangilio kwanza, fruti, unaambia unapokula fruti, ukitazama kisiha, bora kula fruti mwanzo kuliko baadaye, bora kunywa maji kwanza kuliko kunywa baadaye baada ya kushakula. Huu ndio mpangilio wa Qur'ani jamani. Kwanza kinywaji, alafu mafruti, alafu nyama, alafu starehe, baada ya kushapumzika na chakula kishashuka. Lakini huyu ina kijinamizi huko wala chochote huko peponi. Peponi starehe tu, na hata ukila tumbo lijae na likijaa, hakuna kwenda chooni wala hakuna makasri yote katafute, kama utaona kipande cha choo. Makasri ya peponi hamna kabisa katika plani. Hakuna choo, kuna nini? Kuna ma sitting room yalikuwa makubwa, tena weupe wake subhana, hakuna jua. Lakini ashabu yamini ma ashabu yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin ivuli mamdud, vinaendelea tu subhanallah. Wa ma'in maskub wa fakihatin kathira, kila aina matunda, la maqtu'atin wala mamnu'a, hakuna tunda hili la msimu wa joto, kwa hivyo siku za baridi hakuna, la maqtu'a wala mamnua, wala hakuna kukatazwa chochote unachokitaka, wale wanachokiomba tu, walahum ma yad'un, kila wanachokitaka kiko tayari. Hum ashabu janna, ashabu janna, tilka aljannati allati uristumuha, hiyo ndio pepo ambayo mliorisishwa. Mithl hiya aljanna allati wu'ida almuttaqun, walioahidiwa wacha Mungu, fiha anhar wa anhar wa anhar, maziwa na asali na maji na khamr ladhatin lisharibin, wote vipo. Subhanallah. Mashghulun, ikiwa mashghulun fi dunya bisala wazaka walhajj wa amal khair wa amri bilma'ruf wa nahy anil munkar wa ilm, wa kutekeleza wajibati za kidunia za salihat, i'malu saliha, amal salih. Basi leo mashghuluna katika starehe, mashghulun fi shughlin fakihun, wakitaladha shughuli zenyewe hizo wanazoenjoy. Hebu niambie kweli, uko peponi, starehe zote hizo, utakaa mkumbuke nani uko motoni wakiwa? Abadan. Labda baadaye wakishashiba shiba na wala shibi, siku zote wana raha tu, ila hutokezea mara moja akazungumza, bwana, nakumbuka siku fulani fulani, nakumbuka siku ya itikaf barazani, tukamwambia jamani, njoo swali. Bwana wewe ulimwambia hivi na hivi na hivi, na mimi nilimwambia hivi, nakumbuka. Nakumbuka. Hebu tumtazame kwa wapi yule kule. Ah, vipi leo uko tungekuwa nimekusikia leo tena. Inna ashabul jannati al-yawma fi shughlin fakihun. Tena aliposema kwamba leo siku ya Kiyama hakuna kudhulumiwa chochote, na kwa hivyo hao ashabu janna pale pale imefuatia kwamba nini, ashabu janna watapokuwa katika starehe hizo, Mwenyezi Mungu atapoita ya ibadi alladhina ata'uni, walionitii enyi waja wangu, wahafidhu alahda bilghaib, wakahifadhi ile ahadi baina yetu, fanyeni hichi na hichi na hichi, na nyinyi mkatekeleza. Kwa hivyo mmetekeleza ahadi iliyo baina yetu, mmesali, mmetoa zaka, mmefanya kheri, mmefanya hivi na hivi bilghaib, na hali hata mnapokuwa peke yenu mko mkiniogopa mimi. Ana astafaitukum, mimi nimekuchagueni, nimekutakaseni, wakhtartukum, na nimekuchagueni nyinyi. Maneno mazuri wanaambiwa na Mwenyezi Mungu. Hao wanaoingia bila hisabu, hao wanaambiwa maneno matamu sana, hum ashabu janna, nimekuchagueni na nimekusafisheni, nimekutakaseni, nimekutieni imani, nimekufanyeni hivi. Idhhabu fadkhulu aljanna, ingieni peponi, bighairi hisab, bila hisabu. Fala khawfun alaykum wala antum tahzanun, hamna hofu yote wala mtahuzunika huko, ingieni. Fayamuruna ala sirat mithl albarq, wanapita sirat kama umeme unavyopita, shak shak.
Wanakimbilia huko, wanafika milangoni, fatuftahu abwabaha, na milango yao inafunguliwa. Wameshafika wapi? Peponi. Wanaingia munamun ina ashab aljannati yawma fi shughul. Wakifika kila mmoja na starehe yake peponi. Hawa yadkhuluna bighairi hisab, na huku wengine kundi la mwanzo lishapelekwa kama alivyokuwa anaelezea, hawa huko wakienda wanaingia peponi wanastarehe. Hawa walikuwa duniani hawana ushirikina, hawana sijui kufanya nini, mambo zikaombwe gani, sio hawana nini, mambo ya uchawi hawana mambo haya dunia, walikuwa safi nyoyo zao, imani zao salim. Illa man ata Allah biqalbin salim, yule anayekuja kwa Mola na moyo wake msafi, hauna mambo yote hata tone ya shirki katika moyo wake. Hawa wanaingia peponi wala hawana kwenda choo kidogo wala choo kikubwa wala wanastarehe. Halafu Ukasha akamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alni minhum, akaambia anta minhum, niombe Mwenyezi Mungu na mimi niwe katika hao, na anta minhum. Halafu mwingine akarudi, ya Rasulullah, na mimi niombe, sabakaka alayhi Ukasha kisha kutangulia, kisha chukua nafasi moja tu katika lokaa leo hapa imewekwa nafasi moja, anayewahi kuomba ndio huyo, wa pili no wa mwanzo no objection, wa pili no tu, no objection. Subhanallah. Basi hawa ashabu janna leo fi shughulin fakihun mashghulun. Halafu kisha katika ardhi mahshar sasa wengineo sasa wamawqufuna, na huku wanaulizana, ya qaum fulani ibn fulani yuko wapi hapa? Wanaulizana yuko wapi fulani? Kaambia fulani katika watu walioingia bila hisabu kwa starehe kule. Kwa hivyo wao wanakaa wanasubiri hisabu zao, kila mmoja kwa wakati wake. Inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun. Kwa hivyo tukitizama sisi starehe za peponi ni kuzipata rahisi. Ala silatu llahi ghaliya, ala silatu llahi janna, biashara Mwenyezi Mungu ghali sana, na biashara yake ni ghali. Silatu llah, biashara anatumia Mwenyezi Mungu kubwa sana, biashara yake shote tutekeleze anayotaka Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hata katika shughuli zake hamkumbuki hata babake au mjomba wake au ndugu yake kule, kwa sababu ya shughuli, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishasema wala yujzi walidun an walid wala yujzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Katika sura Luqman nafikiri, eh? Hakuna yote atakayemfaa, la mtoto, baba mtu atomfaa mtoto wala mtoto ataweza kumfaa lolote, hawezi. Wala kaannahum yaarifuna, wala kama kwamba wanawajua, wala hawajui. Na siku hiyo tena ile alaka na nasabu, ndugu nini, hapa hapa tunaacha dukani, ipigwa kipenga kifeni bargumu, khalas, hakuna tena tena. Basi hao waliokuwa wakipendana duniani na nini, siku hiyo watakhasimiana. Alakhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Alakhilla, wale wapenzi wanapendana sana, sasa siku hiyo watakuwa maadui siku hiyo, kwa sababu yale alikuwa nayo moyoni, leo kilikuwa amekashifika, jua kwa walikuwa marafiki jirani na nini, lakini ana mengi ya ndani moyoni kayaficha ubaya dhidi yake, na yule kadhalika, kwa mapenzi yao ya dunia, matamaa yao ya starehe. Basi siku zinapofunuliwa yote haya, watagombana, watapigana. Lakini watu wawili wenye kupendana wanaokaa pamoja, watu wa kheri, kila mmoja akifunguliwa moyo wake ana kheri juu ya mwenzie, anamwombea dua, anampendia kheri, anamsaidia, sio wanasaidiana wapenzi. Basi akhila wale waliokuwa pamoja very close together duniani, siku hiyo yaumaidhin ba'dhum li ba'dhin adu, watakuwa baadhi yao wenye kuwa ni maadui, illa almuttaqin. Kwa nini? Almuttaquna fi dunya kanu yatanasahun, wananasahiana, yuhibbuna ba'dhum ba'dhan, wanapendana, wanafanyana kheri, lazima wapendane, illa almuttaqun. Hii aya nzito sana hii.
Hii aya inamkashifu kila mmoja siku ya Kiyama, siku hii. Al-akhila, marafiki wanapendana. Khalili yani mtu kipenzi chako, watakhadha Allah Ibrahima khalila, sio kipenzi chake. Kwa hivyo hakuna kusaidiana na kwa hivyo hakuna hata kushughulikiana. Mtosha shughuli zilizokuwa nazo starehe za peponi. Kwa hivyo anakuwa kila mtu kama tulivyosema nafsi nafsi kule katika hesabu. Hata huko unapoingia peponi hakuna nafsi nafsi, lakini watu wa peponi watakuwa tena ndio Waarabu wa Pemba, wanajuana kwa vilemba na watu wa motoni sijui wala sitaki kujua. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.